Leo mishale ya saa 1 usiku kutakuwa na mbungi nyingine, mchezo wa Simba Sports Club wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho, wanaenda kucheza pale pale nchini Algeria ambapo wapo Young Africans. Lakini tofauti tu ni mashindano kwamba Simba wako kombe la shirikisho. Kwa maoni yako, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mzuri sana, mchezo mzuri kwa matarajio yetu, kwa sababu CS Constantine ni miongoni mwa timu bora, timu zenye ushindani, lakini pia timu za kisasa pale nchini Algeria. Young Africans, Simba Sports the same pia. Wana hiyo mentality ya kuamini kwamba tayari wameshafika kwenye level ya compete kwenye michuano ya kimataifa na wamekuwa compete kwa kiwango kizuri. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo kwangu kama naizungumzia kwa maana ya level ya competition, ni mechi yenye ushindani mzuri, ushindani wa kiwango cha juu, na inawezekana tukapata miongoni mwa mechi bora sana msimu huu.
Wakati tunaangalia Yanga hapo ulisema kuhusiana na timu za Tanzania kupata ugumu kushinda kwenye viwanja vya Waarabu. Unadhani hiko kigezo kinaweza kikawa ndo kigezo ambacho kitaumiza Simba leo?
Ni tofauti kwa sababu MC Alger anacheza Arabic per se football, lakini kwa Constantine ni timu ambayo haichezi Arabic per se football, inacheza kwenye mode tofauti tofauti, lakini pia inacheza kulingana na opponent. Kuna wakati ambao unaweza ukaona wanakimbia, kuna wakati ambao unaweza ukaona wanatengeneza nafasi, kuna wakati ambao wanacheza taratibu. Kwa hiyo wanakupokea jinsi ulivyo, na ndivyo ambavyo pia hata level yao ya uwajibikaji ndani ya kiwanja itakuwa vivyo hivyo. Ndio maana naendelea kuamini kwamba sio swala la Young Africans kufanya hivi na vile, sio swala la nani, sio swala la Simba kufanya hivi na vile, sio swala la nani kufanya hivi na vile. Ni swala la uwajibikaji wa pamoja kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri, kwa sababu mimi naamini kwamba Constantine pamoja na ubora mkubwa waliokuwa nao, lakini bado si timu ya kubeza hivyo kwa kiwango hicho.
Swali langu yani mantiki ya swali langu ilikuwa ni kigezo cha Simba kucheza katika ardhi ya Uarabu kwamba linaweza ikawapelekea ugumu na wao kutokupata matokeo kwenye mchezo wa leo, kwa kigezo tu kwamba Simba wanacheza kwenye ardhi ya Waarabu.
Hapana, Simba alishawahi kushinda, alishawahi kupata matokeo mazuri dhidi ya Zamalek, alishawahi kupata matokeo mazuri pale pale Algeria dhidi ya Entente Setif. Simba ameshapata matokeo mazuri mara kadhaa kwenye hizo ardhi ngumu. Ameshapata sare pale Cairo International, ameshaenda kutolewa kwa matuta pale Mohamed wa tano Morocco. Sasa why tumfikirie Simba kama ni timu ambayo inaweza ikawa inateseka kwenda kucheza na Waarabu? Naamini wana maandalizi mazuri, wana mwalimu mzuri, alikuwepo nchini Morocco kwa misimu kadhaa akiwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Anafahamu atmosphere ya Afrika Kaskazini, anafahamu mahitaji ya Afrika Kaskazini. Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa daraja la juu, amecheza Raja Casablanca. Hatuna sababu ya kuweza kuwekea doubt kwa namna yote.
Umemtaja hapo mwalimu Fadlu Davids, nikakumbuka kitu. Fadlu ametoka kupata ushindi kwenye michezo 7 mfululizo kwenye michuano yote. Unadhani ni kitu gani Coach Fadlu Davids amekipatia ndani ya Simba Sports Club mpaka sasa tunaona Simba kama imebadilika hivi? Simba imekuwa tofauti. Ni nadra sana kwa misimu hii mitatu mfululizo kuona Simba inapata ushindi tena kwenye michezo 7 mfululizo. Nadhani Fadlu ameibadilisha sehemu gani Simba?
Ni mapema sana kusema kitu gani ambacho amekibadilisha moja kwa moja cha kiufundi, lakini cha kwanza ni machagulio ya wachezaji na namna ambavyo anaweza kuwatumia. Nafikiri karibu kila mchezaji wa Simba ukiachana na David Kameta na Hussein Abel, wengine wote wana dakika walizocheza kwenye ligi. Sasa mwalimu wa namna hiyo maana ana uwezo wa kutumia rasilimali alizokuwa nazo. Nafikiri hicho ndo kitu bora zaidi ambacho kinaweza kinafanyika kwake, kufanya rotation, lakini pia ana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi kwa wachezaji wake na kuweza kuhakikisha wachezaji wanaendelea kuimarisha performance zao.
Upete hiyo ya kufanya rotation nataka tuiangalie kidogo, ina faida kiasi gani? Kwa sababu kwa mfano Young Africans kuna kipindi ni kama ilikuwa ishazoeleka kwamba kikosi cha Yanga kuna Diarra, kuna Aucho, inajulikana Mudathiri atakuwepo, Pacome, Aziz Ki, hivyo yani. Lakini kwa Simba imekuwa ni kama tofauti. Faida yake ni nini hasa kubadilika, mwalimu kubadilika kila siku kwenye, yani kutokana na mchezo unavyohitaji?
Kwenye mpira wa kisasa hatuna perfect starting 11. Kwenye mpira wa kisasa tuna rotation. Kwenye mpira wa kisasa pia tuna uwezo wa kufanya mambo yale ambayo unayahitaji yaweze kutimia, kwa sababu ya kujaribu tu kuona wachezaji ambao wanafanya kazi ile ambayo inatakikana, kwa maana ya uwezo wa mchezaji Kuhimili na kustahamili matukio, uwezo wa mchezaji kutengeneza nafasi, uwezo wa mchezaji kufungua, vitu vyote hivyo mwalimu anavihitaji sana. Lakini kwa nini anafanya rotation? Cha kwanza ni kwa ajili ya kuhakikisha match fitness ya kila mchezaji na kwa juu kiasi ambacho akikosekana mmoja huwezi mwingine kuto kucheza. Lakini pia wanatengeneza ushirikiano kwa wachezaji, kila mmoja anajiona na nafasi ya kucheza kwenye timu, hakuna mmoja ambaye anakuwa ni mnyonge na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini pia unafanya rotation kwa ajili ya kuepusha risk ya injury kwa wachezaji ambao wanacheza mara kwa mara, lakini pia unafanya rotation kwa ajili ya kuepusha kuumia kama wachezaji watashuka viwango, timu ikakosa balance na mwelekeo. Kwa hiyo kila mchezaji anakuwa fit anytime kwa ajili ya kuweza kuwajibika na kuitolea kila kitu timu.
Na Simba ameshinda mchezo wa kwanza, leo anaenda kucheza mchezo wake wa pili. Unaiona Simba ikitopa kundi kwenye msimu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Kutop up sijui, kutop up sijui, ni 50 tu, 50.
Lakini uwezekano wa kwenda ni mkubwa zaidi kwenda robo finali.
Absolute. Absolute. Sina mashaka nao.
Tumalizie michuano ya ligi ya mabingwa kwa ujumla. Jana Mamelodi Sundowns amecheza, timu yako unayoshabikia pia Al Ahly nao amecheza. Matokeo yamekuwa ni mabaya. Unadhani kitu gani kimebadilika kwenye ligi ya mabingwa ya msimu huu?
Kwa Ahli sio matokeo mabaya. Kwa Ahli ni matokeo mazuri.
Kupata sare?
Yes, ni matokeo mazuri sana kwa sababu Ahli amechezeshwa saa 9 pale South Africa. Ahli amecheza na Orlando Pirates. Target yake ilikuwa ni alama moja, ameipata 100%. Matokeo mazuri sana kwa Ahli, na sisi tunavyofahamu Ahli, yani pale tunaona Ahli katimiza kila anachotaka, kwa sababu Ahli sana 100% au zaidi ya 100%, kwa sababu Ahli siku zote ni timu ambayo kwenye hatua ya makundi inachohitaji ni alama za qualify tu kwenda kwenye hatua inayofuata.
Na mashabiki wa Ahly mna furaha.
Kwingine huko tutakutana kwenye mtoano. So kwangu nilienjoy, lakini kwa Mamelodi anapitia kipindi kigumu.
Unawaona
Unajua watu wanasema yupo kundi gumu. Ni kweli yupo kundi gumu, lakini kwa level ama standard ya Mamelodi, Mamelodi sio timu ya kusumbuka ikiwa na kundi moja na FUS Rabat, AS FAR Rabat, ikiwa na kundi la Raja Casablanca pamoja na AS Maniema. Kwa standard yako nafikiria yeye ni Esperance, Ahli na Mamelodi na Wydad Casablanca ndio ambao wanapaswa kumfikirisha.
Timu zote za kwenye ligi ya mabingwa zimeshacheza michezo miwili miwili. Unamuona bingwa?
Ahli, Nadi El Karni Ahli. Yes, hii sizungumzi kama shabiki wa Ahli. Sijaona timu yoyote ambayo inacheza walau Esperance, lakini ukiona timu ambayo goalkeeper wake kila siku anafanya kazi ya ziada, kwa maana ya Memiche Amanallah, bonge la mchezaji yule jamaa. Nafikiri wanahitaji kufanya kazi ya ziada. Wana wachezaji wengi wazuri. Yasin Meria mkongwe yupo kwenye kiwango bora, hata huwezi kuamini kama na miaka 35. Gaith Wahabi yupo kwenye kiwango kizuri pia. Sioni timu yoyote ambayo ipo moja kwa moja inaweza kumsumbua Ahli binafsi, sioni hivyo. Labda hawa Esperance kidogo ndo naona wanacheza kishindani, lakini timu nyingi naona ni zile chenga twawala sana. Sijui labda kama watakuja kubadilika huko mbeleni, lakini kwa hiki ninachokiona Ahli anaweza kawasumbua sana watu wengi.
Upete imekuwa poa sana, nakushukuru kwa muda wako.
Inshallah, shukran.
Yes, ni Nazareth Upete huyo mtangazaji wa mpira wa miguu. Tumeongea naye mambo mengi sana. Kwanza tulianzia na mchezo wa jana ambapo Young Africans alidondokea pua kwa kupoteza kwa magoli 2-0, na hapo baadaye leo Simba Sports Club anatarajiwa kushuka uwanjani nchini Algeria kuchuana na AS Constantine. Mimi naitwa Elias Picha, alikuwa anakupa Prosper. Kwa niaba ya wote waliohakikisha interview hii inakufikia, salia na Allah na uwe na wakati mwema. Kwa heri.